Naam, karibu mtazamaji, tukiwa naye Bi Yula Nzale.
Naam, karibu tuangazie taarifa zinazofungamana na masuala ya elimu kwa hivi sasa mtazamaji, ambapo Wizara ya Elimu itatoa jumla ya shilingi bilioni 48 kwa shule za msingi, sekondari msingi na zile za upili ili kufadhili masomo kwa muhula wa kwanza.
Naam, Waziri wa Elimu Julius Migos amesema kwamba matayarisho ya muhula wa kwanza yako shwari, huku akiagiza shule ambazo bado hazina madarasa au hazijakamilisha ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9 kutafuta maeneo mbadala ya kusomea.
Namna kama anavyoarifu Laura Otieno, Migos ameagiza shule hizo kutumia majengo mengine na kujumuisha wanafunzi kwenye madarasa yaliyoko.
What are some of the hygiene measures that you have to consider when
Huku zikisalia saa chache kabla ya wanafunzi kurejea shuleni kwa muhula wa kwanza,
apart from dynamic
Wizara ya Elimu sasa imeahidi kutoa shilingi bilioni 48 ili kufanikisha shughuli mbalimbali shuleni.
Tumesema tunaangalia viambishi vya
Shule za upili zitapokea shilingi bilioni 28.9 huku shule za sekondari msingi zikitarajiwa kupata kitita cha shilingi bilioni 15. Vilevile, shule za msingi zitapata shilingi bilioni 4.1 katika muhula wa kwanza, huku fedha zaidi zikitarajiwa kutolewa katika mihula ya pili na ya tatu mtawalia.
ngeli a katika umoja
Huku uchunguzi ukibaini kuwa baadhi ya shule bado hazina madarasa ya gredi ya 9, Waziri wa Elimu Julius Migos ameagiza wasimamizi wa shule kutumia majengo mbadala yaliyoko shuleni, huku akisema kuwa maafisa kutoka wizara yake watatoa maelezo zaidi kuhusu miundombinu ya gredi ya 9. Serikali ilitoa shilingi bilioni 18 za kujenga madarasa 16,000, ila kufikia sasa baadhi ya shule hazina miundombinu muhimu chini ya mtaala wa CBC. Vilevile,
ya a wa
tume ya kuajiri walimu imeajiri walimu 70,928 huku zaidi ya vitabu milioni 9 vya gredi ya 9 vikipelekwa katika shule mbalimbali.
kwamba ngeli ya awa.
Vilevile, Migos amebaini kuwa matokeo ya KCSE yatatangazwa katika muda wa wiki 2 zijazo, huku matokeo ya KPSEA yakitarajiwa kwenye tovuti za shule kuanzia tarehe 6 Januari.
KSS.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Nayo.